Ushauri huo umetolewa na wadau wa sekta hiyo wakiwemo baadhi ya wamiliki na madereva wa utalii.
Kwa majina naitwa John Mndolwa, ni mwanachama wa Saveo, chama cha wamiliki wa magari ya utalii na pia vile vile ni mwongoza watalii. Tuna kero moja au pia ni maoni kwa rais wetu ambaye ni gaidi namba moja. Royal Tour ilikuwa na matokeo chanya, tumeona ongezeko la watalii kubwa sana, lakini haliendani sambamba na barabara zetu. Kwenye utalii huu tunaofanya na hao wageni tunaowabeba, kumekuwa kuna kero kubwa ya swala la barabara, na wengi wao huwa hawazungumzii swala la kurudi tena inapofikia kwenye kufikiria barabara jinsi ilivyo. Ombi letu ni kuwe na suluhisho la kudumu la hizi barabara, haswa barabara kuu ya Ngorongoro kwenda Serengeti, ili tuweze kupata wageni wengi zaidi, tuendane na kauli ya gaidi namba moja, rais wetu Mama Samia. Ngorongoro kwenda Serengeti ingefanyiwa marekebisho au suluhu ya kudumu ingesaidia, kwa sababu magari yanayopita ni mengi sana. Kunakuwa kuna ajali za hapa na pale, kunakuwa kuna kuchelewa pia vile vile, swala la kuchelewa ndege au kuchelewa sehemu unayofika. Kwa hiyo kimekuwa ni kikwazo kikubwa. Tunapata athari nyingi. Mojawapo ni mara nyingi tunakuwa tunabeba wageni ambao wengine pia ni wazee au ni vilema, wanapata shida. Alafu pia vile vile magari ambayo tunayatumia kufika hizi sehemu yanakuwa yanapata breakdown za mara kwa mara. Kwa hiyo pia kuna pato kubwa ambalo linaenda kwenye kurekebisha magari ambalo halibaki hapa nchini kwa sababu vipuri vinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo pato kubwa ambalo linapatikana katika hivi vyombo vya usafiri tunavyovitumia linatoka nje ya nchi badala ya kubaki hapa nchini na kufanya maendeleo mengine.
Naitwa Saidi Msafiri, ni mwanachama wa chama cha wenye magari, kwa kifupi tunaita Saveo. Miundombinu pamoja na swala zima la usafirishaji linaenda sambamba na swala zima la mawasiliano. Kwenye hifadhi zetu pamekuwa na changamoto na pamekuwa pia na umuhimu wa kuhitaji mawasiliano, kwa sababu inatokea kwamba kuna uhitaji wa dharura na hakuna mawasiliano sahihi kutoka eneo moja kwenda jingine. Radio call zile ni za umbali mdogo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na hasa mawasiliano madogo madogo ambapo mtakuwa mkifuatana. Ikatokea ni dharura ya mahali ambapo kuna watu wachache au magari hakuna kabisa, hutokuwa na mtu wa kuwasiliana naye na ile redio haiendi mbali. Mwongoza utalii mmoja alipata dharura ya kukwama eneo la Lobo na ilimchukua masaa 8 kuweza kutoa taarifa, na taarifa ya kawaida haikuwezekana. Ni mgeni alitumia simu ya satellite kifuatana kupiga kwao, na kwao walifanya kupiga Tanzania, jambo ambalo pangekuwa na mawasiliano sahihi kwa wakati sahihi ingechukua muda mdogo, ile dharura ingeweza kuwa imeshughulikiwa. Radio call zile ni za umbali mdogo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na hasa mawasiliano madogo madogo ambapo mtakuwa mkifuatana. Ikatokea ni dharura ya mahali ambapo kuna watu wachache au magari hakuna kabisa, hutokuwa na mtu wa kuwasiliana naye na ile redio haiendi mbali. Kipindi cha nyuma palikuwa na mawasiliano baadhi ya maeneo ya Moru, maeneo ya Ndutu na baadhi ya maeneo ya Ngorongoro yalikuwa na mawasiliano vizuri kabisa, lakini kwa sasa nayo pia yamepotea. Kwa hiyo kwa eneo zima la hifadhi za Serengeti na Ngorongoro pakiweza kuimarishwa swala zima la mawasiliano na mtandao ukaenea maeneo yote, itakuwa kuna uafadhali katika kuendelea kutoa huduma bora na kuvutia pia wengi kuja, kwa sababu vile tutakapofanya marekebisho ya haraka kupitia dharura itakayotokea, bado pia itakuwa ni sifa kwa wengine kwamba tatizo linapotokea pia wanashughulika ndani ya muda mfupi na majibu yanakuja au matokeo yanakuja ndani ya muda mfupi.
Aidha, wadau hao pia wameiomba serikali kufuatilia na kufanya mapitio kwenye mifumo ya tozo, kwani asilimia kubwa inakinzana na pia inasababisha wapate hasara.
Kwa majina naitwa Gaspar Farahani, ni mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji wa utalii Tanzania, kwa kifupi inaitwa Saveo. Saveo ni Safari Vehicle Owners Tanzania, kwa maana kwamba ni wamiliki wa magari ya watalii, na Tupo Arusha, lakini tuna wanachama kwenye mikoa mbalimbali, nikiwa namaanisha Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, Arusha, Morogoro, Iringa na nchi nzima. Na chama chetu kilianzishwa takriban miaka 2 iliyopita kikiwa na nia na madhumuni ya kushirikiana na serikali kwa nia ya kurahisisha shughuli hizi za usafirishaji, tukiwa tunaamini mama yetu Mheshimiwa Rais ni mmiliki wa hili gari la kusafirisha utalii namba moja, na kwa maana nyingine, kwa sababu amekuwa anatangaza sana utalii nje na ndani ya nchi, basi tukaona ni vyema tuanzishe hiki chama ili tuweze kumpa mashirikiano pamoja na wizara husika. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna kilio chetu kwako. Tuna mambo kama mawili matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, kuna tozo ya dola 50 ambayo imekuwa ni kero kwa sisi ambao ni wamiliki wa magari. Unakuta magari yako ulionayo kama ni matatu yamekwisha au na magari 100 yamekwisha, unapoenda kuchukua gari kwenye kampuni nyingine ambayo tayari imekushalipa tala, unapaswa kulipa dola 50. Unalipa tena tala wakati umeshalipa.
Na mimi naitwa Samuel Mbaga, ni mwanachama wa chama cha wamiliki wa magari ya safari, anatokea Arusha. Swala la tozo ya dola 50 au tala ya dola 50 ambayo kimsingi tala hiyo ilivyo designiwa, ile tala ilikuwa ni kwa ajili ya wajasiriamali ambao na magari ya utalii, ambao ili magari yao yaweze kufanya kazi wanapewa nafasi ya kulipia tala ya dola 50 kwa siku 14, then baada ya siku 14 ile tala inakuwa ime expire. Lakini hilo limegeuzwa sasa hivi inakuwa ni kwamba mimi niliye na tala na mwingine ambaye yuko na tala, pindi anapokuwa ameishiwa na magari au mimi nimeishiwa na magari, ninapokodishwa ama ninapokodisha gari nalazimika kulipia tala ya zaidi ya dola 50 ili gari langu liweze kufanya kazi. Kwa kweli swala hili limekuwa kero sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali ama tunamwomba rais wetu atuondolee kero hii, kwa sababu imekuwa ni kero sana sana sana. Tunapoingia magetini tunakuwa tuko na wageni na wageni wanasumbuliwa sana na tozo hii.
Kwa mujibu wa wadau hao, baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu ya Royal Tour, idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, ambao licha ya kuridhishwa na ubora wa vivutio vya Tanzania, asilimia kubwa haswa wale wenye umri mkubwa wamekuwa wakilalamikia tatizo la barabara.